Naam, karibu sana tuzungumze na Kiwale Simba. Huyu ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports. Ataenda kunieleza amezipokeaje alama moja kutoka kwa wenyeji wa Ruangwa Namungo Football Club. Karibu tuzungumze naye Kiwale, bingwa ama sijui nisemeje. Kiwale bwana, habari yako?
Ah, safi.
Mzima.
Mimi ni mzima.
Mchezo wa mwisho dhidi ya Mtani niliona mmelowa, mlikuwa hata mwezi kusimama bwana.
Yeah, of course tuliloa, tuliumia sana. Awali ya yote na leo tumechukua pointi moja. Hii sio Simba. Simba sio hii unaoifahamu.
Hii sio Simba kivipi?
Sio Simba kwa sababu Simba sisi sio kutoa draw na Namungo. Yeah, sio Simba ambayo tunaifahamu ile.
Kwani sio timu?
Labda mimi niwaambie mashabiki wenzangu, viongozi wote kwa ujumla, mimi nitakuwa wa kwanza kutanguliza miguu yangu kwenda kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa wakawe huyo.
Twendeni kwa Mwamposa tukasali. Tuiombee timu.
Msubiri kwanza. Wana Simba, mashabiki na viongozi ama?
Mashabiki wote wa Simba, viongozi wa Simba, tukiongozwa na Mo Dewji.
Wote.
Twendeni kwa Mwamposa ili swala tusilifumbie macho. Twendeni kwa Mwamposa tukasali. Hii sio Simba ujue.
Kwa nini kwa Mwamposa?
Kwa sababu tukienda kwa Mwamposa tutapewa na yale mafuta. Tutajipaka, at least wana Simba akili zetu zitatulia, tempa itatulia, tukinywa na yale maji at least tutashusha vinywa vyetu. Tutakaa chini na kuiona Simba ikiwa sehemu nyingine. Sasa hivi matazamo yetu tunaiona Simba kama ni Maji Maji FC. Kwa nini mpaka tufike huko? Simba sio hii. Simba tunatakiwa tuwe na focus ya kuchukua kombe la klabu bingwa. Lakini Simba nile tunafikiria sasa hivi, je, tutatoboa mashindano makubwa, klabu bingwa mpaka ligi kuu, tutatoboa?
Mtatoboa klabu bingwa makundi.
Sasa hivi tuna kocha wa makipa, tunasema ndo kocha mkuu. Hiyo ni sawa.
Lakini bado mapema sana, tunaona ndo mchezo wake wa kwanza Daniel Cadena leo dhidi ya Namungo.
Ni mchezo wa kwanza. Alikuwa wapi? Si Simba? Alikuwa na yuko karibu na Robertinho, alikuwa si kocha wa makipa?
Kocha mzuri ni yule anaweza kuwa na mazungumzo mazuri ama mawasiliano mazuri na wachezaji wake. Kwa hiyo tunategemea pengine mungempa muda Daniel Cadena, ama nyinyi mnaonaje?
Unajua Simba tangu mwanzo sisi tulizungumza ukweli mapema sana. Simba ni ile ilikuwa inacheza kwa jitihada za wachezaji. Simba tulishakosa kocha mapema sana. Robertinho alikuwa anatumia nguvu kubwa sana ili kushinda. Robertinho alikuwa anashinda kwa bahati. Robertinho alikuwa akifunga booster, anasema kafunga booster lakini tunaenda kutoa draw. Booster ni ile tunaenda Simba tumefunga booster. Simba ni ile ambayo lazima tufungwe. Booster hiyo kafunga. Uongozi ulishindwa kuona mapema. Uongozi ulishindwa kuchukua maamuzi mapema. Uongozi umeenda kukumbatia vitu ambavyo tunaona kabisa sisi mashabiki tunaenda kuumia. Kwa nini tusiende kwa Mwamposa kuombewa ili uongozi nao wapate akili ya kufanya vitu vizuri?
Kwa hiyo mnaenda kwa Mwamposa kwa ajili ya kuombea uongozi wenu, wafanye nini haswa?
Ya, uongozi tunaenda kwa Mwamposa watulie chini, wakae chini. Unajua sasa hivi Simba iko kwenye panic kubwa sana. Tangu tufungwe na mtani, Simba imepanic. Simba ni ile ambayo tunaenda kuona inapalanguka palanguka. Mimi napita mtaani huku nakutana na mabango, hatumtaki Try Again, hatumtaki Mangungu. Hii sasa inapoelekea unafikiri inaelekea wapi? Haya, Mangungu, Try Again. Tulie chini, tutulize akili kama hivyo unavyosema. Tuende kwa Mwamposa tukaiombee timu yetu ili timu hata kama uongozi pale utulie, kama kuna kiongozi hafai tumtoe taratibu. Hatutaki kutumia nguvu. Natakiwa tutumie utaratibu wetu kuwatoa viongozi wako kwenye ngazi za juu.
Boli uwanjani unalionaje la timu yako inavyocheza?
Boli ni bovu. Hatuna boli zuri. Sisi swala ya kwenda kuipa moyo timu yetu kwa sasa tutaiharibu. Tuzungumze ukweli kusema timu inayocheza sasa hivi haichezi kwenye akili yake. Mimi naamini kuna wachezaji wazuri sana kwenye klabu ya Simba. Hakuna mtu aliyeweza kwenda kuwatuliza, kuwatengeneza saikolojia zao, watulie chini, waishauri timu, washauri wachezaji wale, bwana kuna 1 2 3 kinaendelea. Kama kumetokea tuhuma juzi kuna wachezaji wameuza mechi. Umeona? Kama sio kweli hawajauza mechi, wale wachezaji uwanjani wanafanya nini? Watacheza kusema ah, kumbe mashabiki wametutuhumu hivi. Kumbe mashabiki wetu wa Simba hawatupendi. Natakiwa atokee mtu mstaarabu, mwenye akili zake timamu, aliyotulia, aiweke timu sehemu nzuri, kuwapa ushauri mzuri, kuwashauri timu kwa mchezaji mmoja mmoja, yani mentality zao zitulie. Lakini leo hii timu imeingia uwanjani na Mungu ametutoa jasho. Tunakuja tena na timu nyingine itatutoa jasho. Uwanja unakuja kucheza hapo kwa Mkapa hapo, mashabiki wanaweza kukuta 30 40, mashabiki hawana moyo kabisa nikwambie.
Hamna moyo wa kusupport timu lenu?
Moyo kabisa unavunjika kwa mashabiki. Moyo tunataka urudi kwa mashabiki tu, tunaendelea kuipenda timu. Wewe unajua kwa nini uwanja kwenye Simba Day ulijaa? Mashabiki wote tulikuja na kusema Simba safari imesajili kweli kweli.
Mli appreciate sajili ya msimu huu.
Of course kila mchezaji tulisema huyu ndiye, lakini ile yote nini? Promotion.
Tumewajenga kisaikolojikali kweli wachezaji wetu, promotion ilikuwa kubwa, wachezaji wamekuja vizuri. Leo hii tunaenda kusema sasa Ngoma anacheza slow motion. Kwa sababu gani? Hatukuwa na mtu mzuri wa fitness. Lakini uongozi ulikuwa unatazama hiyo. Fitness ilikuwa si sawa pale. Ngoma anacheza mpira kama Kanuti alikuwa na kiwango kikubwa sana msimu uliopita. Sasa hivi unamuona Kanuti anacheza kwa kiwango chake. Kanuti kapotea. Hamna fitness mule. Kanuti akipigwa push anaanguka. Kanuti yuko akikuingilia unasema nimeingiliwa na mtu huko. Unasema Kanuti akufuata, unasema kinachovuma ni kimbunga au Kanuti? Kumbe ni mchezaji anakuja. Lakini sasa hivi Kanuti mkikimbia unaona yule mbona yuko slow motion. Kama kuna goli tulifungwa na mtani, Nonga alienda Shefondo, Dabi Shefondo alipigwa chenga.
La dabi hilo.
Kapigwa chenga papa akadondoka. Shefondo akawa anakimbia kama ana trot. Kule tunashambuliwa. Ile goli nakumbuka alifunga Max Nzengeli.
La pili, la kwanza hili.
Ile goli nakumbuka ilikuwa ni la pili sikosei, alifunga Max. Umeona? Anakimbia taratibu, kachoka. Hakuna mtu kumfanyisha mazoezi akacheza dakika 90. Wapo watu kumfanyisha mazoezi akacheze mpira mzuri, mpira biliani. Mpira biliani liko wapi sasa hivi Simba? Sasa hivi tunacheza mpira kokoto, tujikaze basi tushinde. Umeona?
Mlizungumza, mlisema nyinyi mnachotaka ni ushindi tu, mcheze pila zuri, pila biliani, boli litembee lisitembee, lakini mradi mmevuna alama tatu na ushindi, mnaridhika wana Simba.
Ya, ndio tulikuwa tunataka pointi tatu, tulikuwa tunataka ushindi tu, pointi tatu sababu pira biliani tulishalikosa. Tumeshakosa kocha kutuonyesha pira biliani. Sasa hivi pira gani unaweza kwenda nalo Robertinho? Pira kokoto. Pira gani? Pira hogo, pira gumugumu. Twende na hilo hilo kubwa, tunataka ushindi. Sawa. Lakini sasa inaenda stage sasa tunaona kabisa hii Simba inashuka, inashuka, Simba inashuka. Tumechezea tano hapo kama watoto, na maana sisi tumefananishwa na KMC. Uongo kweli? Tumefananishwa na JKT sisi. Uongo kweli? Mtani jana kaenda kuchukua pointi tatu kule, kamfunga Coastal Union goli moja tu linatosha, akarudi zake pointi tatu.
Moja.
Si kwani tulishindwa kushinda moja tuchukue pointi tatu?
Mwalimu wa aina gani mnawahitaji Msimbazi?
Tumefanya kukomboa. Tunamhitaji mwalimu anaweza kuifundisha timu ikatulia. Tunamhitaji mwalimu ambaye anaweza kufundisha timu ikatumia spidi kama tulikuwa tunacheza mwanzo. Tunamhitaji mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji kisaikolojia, ambao anajua wachezaji hao nikiingia nao uwanjani ushindi muda wote tunaopata. Tunahitaji na uongozi ambao unatumia akili vizuri. Hatutaki uongozi tu bora uongozi unakula mshahara kwenye benchi. Tunataka uongozi unaotembea na timu kila sehemu. Tunataka uongozi ambao unajua kweli kusema kiongozi, sifa kiongozi, unajua unataka uweze kumanage kitu ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo kama ukishindwa kumanage kitu ambacho kiko mbele yako, wewe sio kiongozi. Alafu uongozi unakujaga tu automatically, mtu anakuwa na kiongozi ambao kweli anajua nikisema hiki kinasikilizwa. Umeona Ahmed Ally? Ahmed Ally yule sio kiongozi Simba, yule ni msemaji. Lakini Ahmed Ally ana nafasi ya kuzungumza kitu kikasikizwa. Ahmed Ally anaweza kuzungumza na kutoa hamasa yoyote ikasikilizwa. Watu wanamsikiliza Ahmed Ally. Sasa hivi mizigo yote iko kwa Ahmed Ally. Tunamtazama Ahmed Ally, tunamtazama nani sasa hivi? Try again yuko wapi? Mangungu leo kaja uwanjani, sio alikuja, sio hajaja. Watu wanatamani, mashabiki wote hapo wamekaa. Leo hii Simba ni ile ya kuzomewa. Gari linatoka la Simba tunasema oh, oh, ni sawa hiyo? Si sawa.
Na bado mapema sana.
Bado mapema, bado pabichi. Sio mapema tu. Bado pabichi. Mechi ya ngapi sijui? Ya 9 sikosei, ya 8, ya 8.
Ya nane.
Tunaanza kuzomea gari hilo, tunatoboa pale.
Safari ya ubingwa sasa ipoje hapo?
Safari ya ubingwa ngumu, tusijipe moyo. Safari ya ubingwa ngumu. Azam mwenyewe anaweza akatetea nafasi ya pili sasa hivi. Yeah, of course.
Hadi nafasi ya pili hamna imani nayo.
Tunaweza tukaikosa, hatuna imani nayo. Azam wa moto, KMC anakuja mbio. Ubingwa sisi, ubingwa kwa tukienda hivi tusahau. Ubingwa tuwezi kuchukua. Tuombe tu Mungu, sasa hivi tuombe Mungu, tupige goti tusali tu kuiombea timu yetu sogee mbele.
Mwende bado kwa
Tuende kwa Mwamposa. Na sisitiza tena mashabiki, tuendeni kwa Mwamposa. Tusione aibu.
Sawa bwana Kiwale.
Nashukuru.
Huyo ni Kiwale, shabiki na mwanachama wa Simba Sports. Amezungumza kero zake, lakini amezungumza namna ambavyo amelitazama boli hapa siku ya leo dhidi ya Namungo. Alama moja ameondoka nayo na pointi moja akiongezea pale alipoishia. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea.